Jioni ya Jumatano ya wiki hii Diamond Platnumz aliweka posti kwenye peji yake ya Instagram inaonyesha zawadi ya chain aliyoipokea kutoka kwa Zuchu ikiwa kama maalum kabisa kwa ajili ya birthday yake, au sio? Sasa hii ni zawadi kutoka kwa baby ama mpenzi, inafahamika hivyo kutokana na kile ambacho wao wenyewe wamekuwa wakikionyesha huko. Na Diamond baada ya kuweka na kuandika maneno kuonyesha furaha na vitu vingine, wengi sana walikuja kwenye post yake kuandika vitu tofauti tofauti. Miongoni mwa watu ambao wamecomment kwenye hiyo post ni Babu Tale, manager wa Diamond, ambaye ameandika, fanya basi uoe, unanichelewesha ujue. Diamond akamjibu, nitamuoaje wakati ni msanii wangu bosi? Hilo busu hapo lisiwatishe viongozi, ni salamu za Kijerumani hizo. Sasa ni masiara haya ambayo Diamond anayafanya kwa Babu Tale baada ya kuambiwa kwamba aoe asimcheleweshe. Inafahamika kwamba wawili hawa wamekuwepo katika mahusiano kwa kipindi kidogo, na kipindi cha hivi karibuni tulikuwa na hizo tetesi za kwamba wanataka kuoana, zilikuwepo hizo miezi kadhaa tu iliyopita hapa, lakini ikaja kuonekana tena ni mambo mengine tofauti kabisa na vile ambavyo mashabiki walikuwa wamefikiria ama wamedhania kutokana na kile ambacho walikiona. Sasa hapa Babu Tale anamtaka Diamond ahalalishe kabisa masuala ya ndoa na vitu vingine, na Diamond anamwambia kwamba atamuoaje wakati ni msanii wake. Mwishoni mwa hiyo video unaona kuna busu hilo ambalo wanapeana hapo Diamond na Zuchu. So anasema hilo ni busu ama hilo busu ni salamu za Kijerumani zisiwapagawishe viongozi wakadhani labda ni mahusiano. Anyway, ni maneno yake Diamond Platnumz. Ricardo Momo ambaye ni ndugu wa Diamond Platnumz, naye kwenye peji yake ya Instagram amekuja kumpongeza Zuchu baada ya kuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA, lakini pia kutaka mashabiki wakampigie kura ili kumwezesha pengine kupata nafasi nzuri ya ushindi. Aliandika tu, wow, hongera sana shem lake Zuchu, huna baya shem, hayo ya kuvote tuachie sisi. Sasa angalia hapa, Ricardo Momo anamuita Zuchu shemeji. Zuchu naye akaja kucomment hapa kumjibu Ricardo kwamba nikishinda mimi naahidi kumwachia mdogo wako mali zangu zote. Ricardo akamwambia wacha we. So unaona haya yanayoendelea huko, familia hii kwa mtu kama Ricardo Momo ambaye tunafahamu ni ndugu wa Diamond, yeye hataki shida kabisa, na ndio maana anamuita Zuchu shemeji ama shem, kwa sababu iko hivyo, au sio? Hata kama Diamond anajaribu kuficha isionekane kuwa wana mahusiano, lakini familia yake ndio inayosema ama wao wanaona hakuna haja ya kuendelea pengine kuvificha hivi vitu, na ndio maana unaona wanaitana wanataniana huku kwenye mitandao ya kijamii. Well, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.